Kutakuwa kuna fursa nyingi. Kwa umoja huu, umoja uendelee mpaka tutakapofika mwisho. Tumefika hapa, viongozi wa hapa, wazee wa hapa wamepiga dua. Imepigwa dua ya Kiislamu, imepigwa dua ya Kikristo. Tumeanza na Mwenyezi Mungu. Naomba tuendelee kuombea huu mradi, tusimamie rasilimali za huu mradi. Tusikubali vitu vikaibiwa. Kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake. Ulinzi wa nchi hii ni jukumu la kila Mtanzania, na tukiamini kwamba Tanzania itajengwa na sisi wenyewe. Hakuna mtu atakaye kuonea huruma wewe kama nyinyi wenyewe hamjajionea huruma. Hawa watu wameshafika. Watu wa VETA wameniambia wameshapata nyumba Mnyuzi. Kwa hiyo naomba muwapokee, muwakarimu. Ila mimi nawapa angalizo, Tanga waje leo, kuondoka majaliwa. Mnyuzi oye! Naambiaje watu wa VETA, hii Tanga hii. Hii Mnyuzi. Naona akina mama hao walivyotaradadi wamependeza kabisa. Lakini hapa kazi tu, Mnyuzi oye! Kwa hiyo nitoe salamu nyingi za mheshimiwa mbunge, alikuwa naye hawepo hapa, lakini ametingwa na majukumu mengine, yuko Dar es Salaam, amekwenda kufuatilia miradi mingine. Amesema kwamba nitakapofika hapa niwasalimie sana, lakini pia ninawapa salamu za mheshimiwa mkuu wa mkoa, anawasalimia sana. Alituma timu yake baada ya kuonekana kwamba kuna mvutano kati ya chuo kijengwe mji au vijijini, akatuma timu ya wataalamu. Nadhani viongozi ni mashahidi. Wakaja wakaangalia mjini, wakaangalia vijijini. Hapo kipindi hicho nyie hamjui kinachoendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku ripoti ikaonekana Mnyuzi mmefanyaje? Mmeshinda. Kwa hiyo hongereni sana. Na leo tunavyoongea ni tarehe 4 mwezi wa kwanza. Mwaka mpya ukiwa una siku hizi 4, sisi tuko kazini. Huu mwaka naamini utakuwa na matokeo mazuri kwa sababu tumeanzia wapi? Kwenye kazi. Na ukifanya kazi lazima ule. Mnyuzi oye! Nawashukuru sana RUWASA, dadangu Upendo. Hamuoni kama ni bahati kwenye kata tumepata ugeni wa meneja wa mkoa kwenye swala la maji. Nyinyi hapa mlianza kwa kuzomea bila kuona mbele. Unaambiwa usitukane mamba kabla ya kumbe pale kulikuwa kuna daraja. Wamekuja RUWASA wakitambua kabisa lipo kero ya wananchi, na ndiyo azma ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Kero za wananchi sio kwamba hazitakuwepo, lakini zishughulikiwe. Na ndio maana mnatuona tuko hapa. Mmeona timu ya RUWASA yote imekuja, kwa maana uzito wa jambo lenyewe kwamba huku hakuna maji, hawa wananchi wakashughulikiwe haraka iwezekanavyo, maji yafanyaje? Yapatikane. Kwa hiyo nazidi kuwaambia ndugu zangu, kuweni huru. Mnapokuwa na kero msikae nazo, mzilete ili tuzitatue. Tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ufanisi. Hichi chuo kitajengwa ndani ya miezi 6, lakini kitawezaje kukamilika ndani ya miezi 6? Kama alivyosema mtendaji mkuu kaka yangu Maganga, ni ushiriki wa kila mmoja. Saidia fundi, sije tena tukaanza kutafuta wengine. Mpo wa kutosha? Haya, wakina mama mpo wa kutosha, mtajitokeza? Maana sio tena mambo ya bure, huku ni vibarua na hela ipo. Mnyuzi oye! Naomba tu niwaambie kwamba Mnyuzi oye! Niwaambie kwamba nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Namba zangu za simu ni hizi, kama kuna mtu ana kero: 0715 18 81 91. Kama kuna shida, kuna mwizi anataka kuiba material huku, nitumie tu ka message.